Tafsiri ya kuweka jezi ya watu watu katika msimu uliopita ilikuwa ni nini, na msimu huu pengine ni umeona sasa ile ya watu watu ilikuwa hivi, sasa tumetoka kwa watu watu tunaenda tunaona kama kuna majengo yako kule.
Ndio. Watu ilikuwa ni ku appreciate fan base ya Yanga na wale wapenzi wote wa Yanga ambao walikuwa na Yanga kwa miaka yote. Umenielewa? Kwa hiyo nikamwambia embu tu present kitu kwa watu kuwashukuru. Maana huwezi kumshukuru mtu mmoja mmoja, lakini ukiweka kwa wote wakajiona wao ni watu ambao wamekuwa appreciated, inaleta nani feedback nzuri. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa concept ya kwanza kuingia kwenye soko, kwamba tu appreciate hao watu. Na nikamwambia kabisa hii jezi tunaenda kushinda. Niliwaambia hii tunaenda kushinda na itakuwa ni jezi ya ushindi.
Ukamwambia president wa Young Africans kwa sasa
Niliwaambia hii tunaenda kushinda. Umeona? Sasa ukitizama hata baada ya huu ubingwa kushinda, ile concept ya ile jezi ikawa inaonekana sasa. Tizama yale maandamano, watu wanapokea makombe kutoka airport mpaka Jangwani mpaka pale GSM Salamanda. Wale ni watu, si ndio?
wale ni watu
Ambao wale watu wote walikuwa tayari nao wako kwenye mahali mavazi pia. Kwa hiyo concept yetu ilikuwa imeenda kuhit ile high note ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo tukaprove watu pale. Sasa ilipokuja hii jezi ambayo tumeizindua jana ni mwendelezo wa historia. Mimi ni mtu ambaye napenda kuelezea historia. Mbunifu yote lazima aelezee kitu anachokibuni.
Yeah.
Huwezi tu ukabuni kwa sababu unabuni. Unabuni kitu ambacho hata anaenda kununua kile kitu anaona ile thamani ya kile kitu. Kwa hiyo nikamwambia okay, hawa watu wanatoka kila pembe ya Tanzania. Kila pembe. Hatusemi huyu sijui nini, hapana. Kila pembe ya Tanzania. Nakumbuka sasa hii Yanga ni timu yenye thamani kubwa sana sasa hivi. Umenielewa? Sasa basi tuweke, yani tuitangaze nchi yetu pia kwa kiwango kinachostahili. Tutumie zile iconic monuments ambazo ziko kwenye nchi nzima ili kila mtu naye ajione kwenye hii jezi.
Nchi nzima.
Na vile vile sio tu ni jezi ambayo iko katika mipaka ya ndani, iweze kutoka mipaka ya nje. Kwa sababu ile jezi ukitizama hata mtalii akija ananunua ile jezi.
Unaizungumzia third kit, eh?
No, nazungumzia ile home kit ya
Nazungumzia nani? Home kit.
Oh, home kit.
kijani.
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 Ile ya kijani ndio home kit ile.
Ile kijani. Kwa hiyo utaona pale tumeweza kulist na kuweka kila idea na concept ambayo inahitajika. Utaona pale daraja la Tanzanite, utaona la Kigamboni, utaona Askari Monument, utaona kila kitu. Sasa ile concept ukija kikawaida kawaida utaiona ni ya kawaida sana, lakini watu wameumiza kichwa sana pia. Kwa sababu sidhani kama kuna jezi yote Tanzania au Afrika au duniani ambayo imeweza kuongelea iconic za ile nchi yao.
Haikuwa rahisi.
Kwa sababu lazima kwanza uitangaze nchi yako kwanza. Kwa sababu tunataka kwenda klabu bingwa labda. Unaenda kwenye klabu bingwa, sawa, it's green and yellow. Okay, what next? Watu wanakuona kwa uniqueness ya wewe unavyoapia kwanza. Hiyo buzz unaiona sasa hivi kwenye social media yote, hiyo ni kitu ambacho tunajua kwamba kime hit the market. Kwa sababu kuzungumziwa nako ni feedback nzuri kuliko kutokuzungumziwa, si ndio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sisi ni mileage kubwa sana tumepiga. Na ukiona kwamba ile jezi kwenye picha na ukiona live ni inazidi kuwa tamu, kwa sababu texture material tulitumia, ile material ukiona ni kama contour hivi. Ukipita usiku ile inakuwa kama ina swing hivi. Ukiona yani. Kwa hiyo kama kuna maandishi unaona maandishi nayo kama inayumba yumba hivi. Kwa hiyo tumefanya kitu ambacho ni exceptional.
Sports Arena.